Yanga kukutana na hawa kombe la shirikisho robo fainali Afrika. E bwana, mara baada ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinaweza kukutana na vigogo hawa katika michuano ya kombe la shirikisho hatua ya robo fainali, mtoano kuingia nusu fainali. Kikosi cha Yanga kinaweza kukutana na, kwa sasa Yanga wanaongoza kundi wakiwa na pointi 10, lakini kama watafanikiwa kushika nafasi ya kwanza watafanikiwa kukutana na washindi wa nafasi ya pili katika kila kundi la kombe la shirikisho barani Afrika, katika kila kundi A mpaka kundi D. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika kundi A kinaweza kukutana na timu ya Marumo Gallants au USM Alger kutoka Algeria, ambao wao ndio kwa sasa wanaongoza kundi. Marumo Gallants wao wana pointi 9 huku USM Alger wakiwa na pointi 8 wakiwa wamesaliwa mchezo mmoja mmoja. Ina maana kama USM Alger na Marumo Gallants watamaliza katika nafasi hizo ya kwanza na ya pili kutoka kundi A, basi kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajiwa kukutana na mmoja kati ya hao katika kundi hilo, kwa maana ya kati ya Marumo Gallants au USM Alger ambao wao wana pointi 9 na pointi 8. Kwa maana kama Yanga watamaliza nafasi ya kwanza, basi wanaweza kukutana na anayeshika nafasi ya pili ambaye ni USM Alger. Lakini Yanga akimaliza nafasi ya pili watakutana na Marumo Gallants ambaye yeye anashika nafasi ya kwanza katika lile kundi A la kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Yanga anatarajiwa kukutana na mmoja kati ya katika kundi la Pyramids, ambao katika upande wa kundi la Pyramids wao wapo timu ya Asco Kala ambao ukiwatizama wao wameweza kupoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Pyramids kwa kufungwa mabao 4. Wamefungwa mabao 4-1, jambo ambalo ukilitizama alikutegemewa kwa Pyramids kuweza kuibuka na ushindi ugenini wa mabao 4-1. Jambo hilo pia ukiangalia kwa upande wa hapa Yanga pia anaweza kukutana na kati ya Pyramids, ambaye Pyramids katika kundi lake, katika kundi la Pyramids yeye anaongoza kundi hilo, hivyo anaweza kukutana na Yanga katika hatua inayofuata kwa kuwa Yanga yeye anashika nafasi ya kwanza. Kama Yanga atamaliza katika nafasi ya pili ya michuano hiyo, basi atakutana na Pyramids ambaye anaongoza kundi, jambo ambalo ukitizama kwa Pyramids wamekuwa ni wazoefu wakubwa, na ukitizama wameshawahi kuja hapa nchini wakaitoa klabu ya Azam, lakini Pyramids pia ameshawahi kuitoa klabu ya Yanga katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Ikumbukwe Yanga alitolewa na Pyramids, alitolewa Pyramids katika mchezo uliofanyika kule CCM Kirumba, ambapo Yanga aliweza kupoteza kwa bao 2-1. Kwa hiyo Yanga katika kundi A anaweza kukutana na Marumo Gallants au USM Alger. Katika kundi B Yanga anaweza kukutana na ASEC Mimosas au Rivers United ya nchini Nigeria. Ikumbukwe Rivers United kutoka Nigeria wao walishawahi kuitoa Yanga katika michuano iliyopita kimataifa, hivyo ASEC Mimosas au Rivers United anaweza kukutana na Yanga kutoka katika kundi B. Katika kundi C anaweza kukutana na AS FAR Rabat kutoka Morocco au Pyramids kutoka nchini Misri. Lakini katika kundi D Yanga hawezi kukutana na US Monastir kwa kuwa walikuwa katika kundi moja. Kwa hiyo ukitizama kwa namna moja ama nyingine wananchi, hizo ndio timu ambazo wanaweza kukutana nazo katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika robo finali. Katika kundi A anaweza kukutana na Marumo Gallants kutoka huko Afrika Kusini, lakini pia na USM Alger kutoka Algeria. Kwa upande wa kundi B anaweza kukutana na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, lakini pia na Rivers United kutoka Nigeria. Kundi C anaweza kukutana na AS FAR Rabat kutoka Morocco au Pyramids kutoka nchini Misri. Hizo ndio timu ambazo wanaweza kukutana nazo wananchi katika michuano ya kimataifa mpaka sasa hivi msimu huu ambapo tayari Yanga wameshafanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano hiyo, na kwa sasa hivi kinachosubiriwa ni kuona Yanga atapangwa na nani. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Yanga tayari wameshatimiza malengo yao ya kuweza kucheza hatua robo finali ya michuano hii. Hivyo hivyo kilichobaki ni Yanga kuweza kutekeleza. Yanga ilikuwa malengo yao kufika hatua ya makundi, wameshafika. Wakaamua kufika robo finali, wameshafika. Sasa hivi Yanga Watahitaji kutinga katika hatua ya nusu fainali ili kuweza kuweka rekodi, lakini kinachosubiriwa ni kuona nini watakifanya.